Cha kwanza ni kwamba ni kitu gani kinakukosesha utulivu? What makes your heart restless? Kitu gani ambacho ndani ya moyo wako kila wakati kinachukua muda mrefu kukifikiria, unachukua muda mrefu kukitafakari? Ni kitu ambacho hata ukitaka kukipuuzia huwezi. Inawezekana leo unachofanya sicho hicho kinachokupa usumbufu. Kuna watu ambao wako kwenye kazi fulani, lakini kuna kitu ndani yao kinachowapa usumbufu, kinawafanya wawe restless. Wanatamani siku moja wangeweza kufanya hicho kitu, kinawakosesha raha wakati mwingine. Kuna wakati mwingine wanasema, natamani kama ningeanza maisha mapya, nisingechagua kufanya ninachofanya sasa hivi, ningefanya kitu kingine. Kinamkosesha raha kabisa, kinamfanya ajisikie kama vile yuko mahali palipo sahihi. Ni kweli pengine una kazi, ni kweli pengine umesoma, lakini kila ukijiangalia unasema no, najiona kama nafanya kitu kisicho sahihi, najiona kama naishi mahali pasipo sahihi, najiona kama vile watu wengine wananisifia, lakini mimi kuna kitu kinanikosesha raha na kitamani nikifanya kile kitu ambacho nasema kabla sijafa nitafurahi sana, nitapata ridhiko la moyo kama nitaweza kufanya jambo hili. Hicho kitu kinachokufanya uwe restless, kitu kinachokufanya ukose utulivu wa ndani ya moyo, ni ishara kwamba ni jambo ambalo Mungu amekuitia kulifanya. Jambo la pili ambalo linaweza likatumika kukufanya kama ni wito wako ni sauti ya ndani. Mara nyingi Mungu anazungumza na sisi kwa njia nyingi sana, lakini njia mojawapo ambayo ni muhimu na common sana inaitwa inner voice, sauti ya ndani, sauti ambayo inasikika ndani yako kila wakati Mungu anakuhimiza kufanya jambo fulani katika maisha yako. Kwa hiyo ni muhimu sana unapokaa unasikia wewe ndani yako unasikia nini. Inawezekana mtu wa nje asisikie unachosikia wewe. Inawezekana wazazi wako wasisikie kabisa unachokisikia wewe. Inawezekana marafiki zako wasisikie kabisa unachokisikia wewe. Ndio maana ni muhimu sana kukaa chini na kufanya meditation, kutafakari. Hebu pata muda, jaribu kukaa, jiulize, tafakari, pata kusikia ndani tu, usisikie tena nje. Jaribu kusikia ndani yako, unajisikia wewe unataka kufanya nini kwenye maisha yako. Ndani yako unajisikia unataka kuwa nani katika maisha yako. Ndani yako unajisikia kutumia muda wako wote uliobaki katika hapa dunia kufanya jambo gani. Ile sauti ya ndani usipuuzie. Ubaya wa kuipuuzia sauti ya ndani ni kwamba hata kwa nje ukiwa umekwisha kufanikiwa na watu wanakusifia, utajiona haujafanikiwa. Utakuwa hauna utulivu kwenye maisha. Utakuwa unahangaika kutafuta vitu na vitu na vitu, lakini mwisho wa siku utagundua vile vitu haviwezi kukufurahisha, haviwezi kukupa tumaini, haviwezi kukupa ridhiko mpaka pale umeisikiliza sauti yako ya ndani. Wewe sauti yako ya ndani inakuzungumzisha mambo gani? Kuna wengine unanisikiliza leo, unaniangalia sasa hivi, kuna sauti ulikwisha kuzisikia wakati mwingine ukiwa mdogo, wakati mwingine miaka 10 iliyopita, wakati mwingine miaka 5 iliyopita. Na kuna watu wengi wanasikia ile sauti wanainyamazisha, wanatamani isizungumze nao tena, lakini bado unagundua ile sauti bado inazungumza na wewe. Ukilala, ukitembea, ukifanya kazi, inakuzungumzisha, inakuambia hapana, unachokifanya unatakiwa kubadilisha, au fanya zaidi kuliko unavyofanya sasa, au kitu fulani tu ambacho unatakiwa. Unaisikia sauti ile na unajua si wazo lako, unajua kabisa ili ni wazo ambalo ni Mungu ameliweka ndani yangu kufanya hili jambo. Usipuuzie sauti ya ndani.